Tulishuhudia mchezo ulikuwa mgumu, lakini kwa namna ambavyo timu yetu ilivyojipanga, spirit ya upambanaji wa wachezaji wa Simba wakipata support kutoka kwa mashabiki wa Simba, kimsingi namshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupata point 3 kwa dhidi ya timu kubwa Azam Football Club. Lazima tukiri kwamba Azam ni timu nzuri, huwezi ukazizungumzia timu tatu bora Tanzania hivi sasa kuto kuitaja Azam Football Club. Lakini sisi kama Simba tunashukuru kuona namna ambavyo mwendelezo wa ligi NBC, mechi ya 3 point 9, goli 9, alhamdulillah, hatuto control, mapambano yanaendelea.
Ushindi huu unaashiria nini kwa wekundu wa Msimbazi Simba?
Unaashiria kwenda kukamilika kwa mipango ambao wana Simba target yetu tumeweka mwaka huu. Target yetu moja kubwa kuhakikisha kwamba Simba tunakuwa mabingwa wa ligi NBC. Moja, ukitaka kuwa bingwa kuhakikisha kila kufanya vizuri mechi ambayo inakuja mbele yako. Tunawapongeza vijana wetu, spirit kubwa wamepambana, tumepata point 3, lakini siku zote napenda kusema mwisho wa safari moja ndio mwanzo wa safari nyingine. Ratiba imekuwa tight sana, lakini leo hatujali timu kubwa, tumekuja kuchukua point 3 kwa Azam. Nafikiri kwamba kesho kutwa tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji. Inshallah tutakwenda kupambana, tutachukua point 3 nyingine.
Malalamiko yamekuwa mengi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, mmeanza kubebwa.
Watasema sana na wakati bado. Waendelee kusubiri shindano endelee kuwachoma na sindano endelee kuingia. Wasije wakatikisika, sindano ikaja ikavunjika wakapata madhara makubwa. Wakati mimi nasema walikuwa wananibeza. Mimi nilikuwa nasema kwa ushahidi, wao wanasema kwa utashi tu. Ushahidi niliokuwa nao niliwahi kusema kwamba ubingwa wa Yanga una mashaka. Moja ya mashaka, kadi mbili nyekundu zimefutwa katika ubingwa wao. Na moja mashahidi wangu, hata nikienda mahakamani, kamati ya masaa 72 imekwenda kufanyaje? Imekwenda kuamua. Leo wanapiga kelele, watulie. Tuliposema ubaya ubwela, manake ndio huu. Tumesema wakichimba tunachimba, wakifukia tunafukia, wakiloga tunaloga, wakiruka tunaruka nao.
Kisugu, Kisugu, kwa maana hiyo ni sawa tu kubebwa kwenu.
Kama wao wanasema ni sawa, wacha waendelee kusema, sisi tunaendelea kusema yetu, kufanya yetu. Wao wanasema sisi tunafanyaje? Tunaendelea kufanya yetu. Hata wakati sisi tunasema wao walisimama, waendelea kufanya yao. Kwa hiyo wao wache waseme, na inshallah Mwenyezi Mungu awape akili kubwa, waendelee kusema wao wanasema.
Malalamiko haya yanaashiria nini msimu huu Kisugu? Yameanza.
Ubaya ubwela. Zamani nyinyi vijana bado, 1982 kulikuwa na mganga mmoja anaitwa Tekelo.
Kisugu bana.
Kazi yake kubwa kutoa uchawi, lakini alikuwa na usembe. Akikulambisha uchawi ukificha ndani unakwenda mwenyewe unafanyaje? Unasema ubaya ubwela.
Kwa hiyo una maana gani Kisugu mmemlambisha mtu cha?
Watasema mengi tu, lakini dhamira sisi kwa mabingwa wa ligi NBC, haya maneno waliosema wataendelea kuyasema, lakini kama wao kweli wanajua haki na batili, waje mbele watokee waseme, juzi tumeona mechi yao wamecheza, watu wamekwenda kushuhudia. Kingoti nao wamefanyaje? Wamelalamika. Nendeni mkaulize malalamiko walikuwa wanatoa ya ukweli au si ya ukweli. Ubaya
Kisugu. Leonel Ateba striker huyo.
mchezaji mzuri, na ndio maana akawepo katika Simba. Na hii pelekeni salamu kwa wale nyinyi mnaita wachambuzi, lakini mimi nasema nini?
Wapi?
Watabiri. Walizungumza mabaya kuhusu Ateba, lakini Mungu hakuwasikiliza wala Mungu hakuyapokea. Tunaendelea kupambana, tutaendelea kukaa sawa sawa, na niwaambie tu wana Simba, moja ya kazi yetu sisi mashabiki ni kuisupport timu ili kuhakikisha malengo ya timu yanakwenda kufanyaje? Kutimia. Leo mmeona kuna watu wanauliza mmepata nini mpaka kiasi kwamba mnapiga ngoma mnasherekea. Sisi kwetu kazi yetu ni kupeleka spirit ya upambanaji kwa wachezaji wetu. Hali hii wakiona wachezaji wetu namna ambavyo sisi tumeipokea kupata pointi 3, maana yake tunakwenda kuwapelekea kwenda kupambana kuhakikisha kwamba kila mechi tunapata pointi ngapi? Pointi 3. Na hii tunachokifanya leo tutaendelea kukifanya. Inshallah tukipata pointi 3 kwa Dodoma, tutakuja kuwapokea, tutapiga ngoma, tutacheza. Hiyo ndio siri ya mshabiki wa timu anayoipenda.
Kisugu, Musa Pinpin Camara jana anapewa tuzo ya mchezaji bora mchezo, lakini kuna baadhi ya wachambuzi, baadhi ya wadau wa mpira wanasema kwamba Kamara hakustahili. Wewe unalizungumziaje Kisugu?
Siwezi kulizungumzia sana kwa sababu waliosema hawana mamlaka. Walioteua na kumpa tunzo ndio waliopewa nini? Mamlaka.
Wanasema tuzo amekosa uhalisia.
Hawa waliosema ni wale ambao wako katika vikundi vya propaganda. Kwani kocha kwa nani kipa kwa man of the match ni kosa? Ligi yetu mpaka hivi sasa ishatoa magolikipa wangapi? Wawili. Nendeni mkaambie hawa. Nendeni mkawaambie kina Mkai. Wanapokaa kwenye media zao hizi Wende wakazungumze kitu ambacho wasikilizaji wao wale kilichokuwa kizuri, wasitumike vibaya. Leo wameumbuka, wamesimama kwenye redio zao wanasema hakuna namna ambavyo wao wanaweza kuona Simba katoka. Simba kachukua point 3 hakuchukua. Waandishi tusaidieni. Nendeni mkawarekebishe waandishi wenzenu, waambieni waandishi ni taaluma, waende wakaitendee haki taaluma. Wakiingia katika propaganda hizi sio kazi yao, waachie watu wenye kazi yao. Leo haiwezekani mtangazaji mkubwa unaheshimika, unakaa kwenye redio unasema Simba hakuna namna ya kutoka kwa Azam na kwenda kufanyaje? Anafungwa. Nani ameshinda? Je, yule mtangazaji yuko mkoa? Mbona watangazaji, mbona waandishi mmekuwa kama mnapigwa ganzi? Mnaogopa? Eh? Jitahidini waandishi msiingie katika kundi ambalo Mungu aliwaonya waandishi na Mafarisayo. Simameni kwenye misingi ili kuhakikisha msingi wa uandishi unakaa sawa sawa. Kazi ya uandishi wa kwanza ni kubalansi. Usipende kulia, usipende kushoto. Maana yake wewe kama mwandishi huna sifa ya kubalance story, unakwenda kwa sababu umetumwa na propaganda. Kimsingi wewe unatoka katika maadili ya uandishi.
Kisugu Fabrice Luamba Ngoma kwa mara ya kwanza anaanza msimu huu na anadeliver kweli kweli, anafunga bao la pili kwenye mchezo wa jana. Unadhani ushindani wa namba kwenye nafasi ya kiungo wa Simba unakwenda kumpa mtihani gani mwalimu?
Mimi nafikiri mwalimu ndio amekabidhiwa hayo majukumu. Na kitu ambacho nilichokiona mimi jana nimefurahi sana kuona namna kila mchezaji akipewa nafasi anakwenda kumuonyesha nani? Mwalimu. Fabius Mwamba Ngoma ni kiungo mzoefu, ni mchezaji wetu, ni mechi kubwa, ni mechi ya kimaamuzi ile. Jiulizeni hapa bara kuna viwanja vingapi? Lakini ile mechi imepelekwa New Amaan Complex. Wametupeleka nyumbani. Kwa hiyo Mwamba Fabius Ngoma amefanya kazi yake, mechi ya maamuzi amekwenda kufanya maamuzi. Azam tunawashukuru. Kwanza wametutoa Dar es Salaam kutupeleka visiwani Zanzibar. Baada ya kutupeleka kule wakakubali kutupa pointi 3 kwa heshima na taazima, kwa upendo wao wameturudisha. Tumepanda boti ya nani sisi? Jana tumemfunga nani? Tunawashukuru katika hilo, wana moyo wa imani, Mungu aendelee kuwaweka.
Rafiki yako Azam yuko wapi?